Asante, asante, asante. Hiyo ni Longa Longa. Ndani ya Longa Longa tarehe 12 Januari tutakuwa na Wilolesi Marathon. Tutakuwa na mbio kwa lengo la kuchangia watoto wachanga. Unamjua njiti wewe? Akizaliwa mdogo panahitajika vifaa mbalimbali. Kwa hiyo Wilolesi Foundation inafanya mambo na kuonyesha hivyo kama una
Tupate picha. Tupate picha. Inafungwa pale kama yes, inafungwa pale. Alafu sasa tutampelekea mic. MC, mpelekee mic asome pale tafadhali.
Uzinduzi wa Wilolesi Foundation Marathon ya 2024 kuchangia vifaa tiba kwa ajili ya watoto wachanga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea au OMSO, ambayo mgeni wa heshima ni Mheshimiwa Kanali Laban Elias Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Imezinduliwa rasmi leo na mkuu wa wilaya ya Songea ndugu Kapenjama Ndile
Ndicho nilichotaka niseme. Makofi kwa wingi.
mwaka 2023 muda wa saa 4 asubuhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Asante.
Asante sana, makofi kwa wingi.
Wodi ya watoto wachanga hospitali ya mkoa, muda sio mrefu mambo yatakuwa poa. Wilolesi, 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 mambo yatakuwa poa. Dr. Mdede.
Wilolesi Foundation, na tukio la pili ni uzinduzi wa Wilolesi Marathon. Katika utaratibu utakaofuata, mkurugenzi wa Wilolesi atakuja ataeleza dhima nzima ya Wilolesi Marathon ni nini, ili watu waelewe kinachoendelea. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kwamba nieleze labda tu faida chache za hii Wilolesi Marathon. Tulikaa tukajadili kama Wilolesi Foundation, tukaangalia faida. Kwa hiyo lengo hasa kubwa la hizi marathon ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto wadogo katika hospitali yetu. Tuliona ni vizuri tukashirikiana na serikali na sisi angalau tukatoa mchango wetu kutoka kwa wadau mbalimbali waliopo mkoani Ruvuma ili kufanikisha jambo hilo. Lakini la pili, litatusaidia kuutangaza mkoa wetu, kwa sababu tunategemea tutapata wageni pia kutoka nje watakuja kushiriki hizo marathon. Lakini ni jambo lenye baraka pia, kwa sababu kama tutaweza kuchangia tukaokoa maisha ya watoto hao wadogo, nafikiri Mungu atatuona kipekee kwa hiki ambacho tunafanya. Itatusaidia pia kujenga afya. Hatutaishia kukimbia tu. Nafikiri mazoezi ni sehemu ya kujenga afya. Hayo ndio machache ambayo nilifikiri yaseme, wageni waalikwa waelewe nini kinaendelea.
Wilolesi Foundation Marathon ina mambo mengi ya kufanya, lakini jambo kubwa linagusa afya ya watu, na sisi tunasema msingi wa jambo lolote lile ni afya ya watu. Ukiwa na watu wenye afya bora ni mtaji mkubwa wa kufanya mambo mengine na mapinduzi yote duniani. Sasa sisi Wilolesi Foundation tunaangalia afya hii ni kuanzia wapi? Ni kuanzia mtoto mchanga, na tutakusanya fedha, na tunawaomba nyinyi mnaotuangalia mkusanye fedha. Ukiwa na afya bora, ukikosa afya bora kwenye familia ni sawasawa na mtu anaumwa kidole. Wewe unaweza kusema huyu ni mtoto tu, lakini huyu mtoto atasababisha wazazi wasiende kazini, wasiende kwenye uzalishaji, wasitoe huduma, wasifanye biashara, na hata taifa litaangamia kwa mtu huyu mmoja. Na ndio maana rais wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza afya kwanza, anasisitiza watu wazae, anasisitiza watu waendelee kudumisha afya zao ngazi ya msingi kabisa ambayo ni familia na ya mtu mmoja mmoja. Lakini si hivyo tu, tumeona mataifa makubwa sasa hivi yanahimiza watu wao kuzaa na kuhimiza kwenye afya zao. Juzi tumemwona rais wa Korea analia, anatoa wito Wa kitaifa, watu waendelee kuzaa kwa sababu wanawake wamepunguza sana ile idadi ya watu wa kuzaa. Sasa kama huna taifa ambalo linaongezeka na kuzaa na population pyramid yao inakuwa ndogo chini na huku juu wanakuwa watu wengi, ndio maana wazee wanakuwa wengi, watoto wanakuwa kidogo, hilo taifa linakufa. Sasa sisi kwa namna yoyote ile tumeamua tukimbie, tuchangishe ili kuokoa maisha ya mtoto, tukisaidiana na serikali na mashirika mengine na dini na watu binafsi. Hilo ndio tulilolipanga.